Amepata bahati, naweza nikasema kwa nguvu zake ambazo amefanya kwa jitihada kubwa, ameweza kuperform kwenye open ceremony za kule World Cup Marekani ambayo inafanyika Mexico, Marekani pamoja na Canada. Moja ya sehemu kwenye video ambazo zinaonyesha kuna cheni amevaa kicheni, kwa sababu unaona kama ni kidogo sana, afu kama kina balcony fulani hapa hivi, sijajua ni ilikuwa ni sembo gani, lakini ni cheni ambayo ilikuwa inamuonesha Rayvanny ameivaa. Binafsi yako kwa kutazama estimate yake unaweza kuichambua vipi ile cheni ya Rayvanny inaendana na jukwaa ambalo yuko?
Tukianza kwa material, siwezi nikajua ni material gani kwa sababu cheni ya zircon, cheni ya lab grown diamond na cheni ya natural diamond muonekano ni sawa, tofauti tu ni material yaliyotumika. So ukizungumzia kwa madini yaliyotumika pale siwezi nikajua, lakini kwa makadirio kama kwa ile si kama ina misalaba misalaba hivi, kwa makadirio kama ni zircon sawa, bei yake ni 150,000. Kama lab grown diamond bei yake ni milioni 3. Kama ni natural diamond ya kuchimba bei yake ni milioni 20 mpaka 25. Sasa sijajua yake ni aina gani, kwa sababu sijawahi kumuuzia, sijawahi kufanya naye business mpaka yeye mwenyewe confirm au atuletee zile certificate za hiyo chain ndo tunaona okay, kwa sababu ukinunua original anakupa certificate. Kwa hiyo Rayvanny ili atuambie kwamba hii ni original, atuletee zile certificate tuone kabisa kwamba hii chain imetengenezwa na madini gani na kila kitu, kwa sababu ukiuziwa original unapewa certificate ya GRA ambao ni au ya VVS ambao ni original kabisa. Kwa hiyo ili athibitishe hapo atuletee zile certificate ndio tutajua kama ni original au fake. Tukija kwa upande wa size, mimi naona kwa ukubwa ile show au ile show ilivyo, hakutakiwa avae kile kitu kwa sababu Rayvanny ni mtu mkubwa. Cha pili, ile show ni kubwa sana ukizungumzia kwa hapa Tanzania. Unajua nahisi ndo msanii wa kwanza kuperform kwenye hiyo show kama hiyo. So mi nilikuwa nategemea kumuona Rayvanny amevaa cheni ambayo maybe ya gharama au maybe ina muonekano mkubwa ili kutu present Tanzania. Tuchukulie mfano like Rema. Rema cheni alionunua aliovaa kwenye World Cup ni ya bilioni 1 na milioni 300 kama na laki 2. So can you imagine mtu anachukulia ukubwa gani? Yani show kaichukulia ukubwa mpaka anaenda kuinvest. Ko Rayvanny hajashitua. Yani kwenye show yake kafanya show ndio kali, show kubwa, lakini hajatushtua Watanzania kwa namna yoyote. Na ndio maana Rema tumemzungumzia kwa nini? Katushtua kwamba hey, this nigga amenunua cheni ya bilioni 1 kwa ajili ya performance. It's big. Kwa hiyo Rayvanny mimi ningetamani hata next show yoyote kubwa atengeneze attention, hata achukue cheni kali, cheni ambayo ina muonekano mkubwa, cheni ambayo inaweza ka present, cheni ambayo inaweza kaita story. Sijui unaelewa. Achana tu na Rayvanny, msanii yeyote Bongo, show kama zile inabidi ushtue. Hata kama utoshtua dunia, basi shitua sehemu ambayo unatoka, it will be better, kwa sababu ile ni issue ambayo unaonekana worldwide. So Rayvanny kwa upande mwingine amejitahidi, amefanya show poa sana, lakini kwenye swala la cheni amefeli 100%.